Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Hello mwanafamilia wa GA Power TV, ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa na updates juu ya kile ambacho kinaendelea katika kila engo ya dunia. Langu jina naitwa Shami, lakini ukiniita The Voice Lady Blessed One utakuwa haujakosea sana, au ukipenda unaweza ukaniita Kiranja wa Wajanja kutoka chimbo la Wajanja, nalo ni GA Power TV. Ebana, leo nimeamua kupita pita na kuweza kupiga story na moja wa wasanii ambao wapo chini ya recording label ya GA Power Production. Nikaona ngoja nipite pite niwachokoze chokoze na kuweza kupiga story mbili tatu juu ya wao na mambo ambao wao wanayafanya. Huyo hapo mmoja ambaye leo nimeamua kupiga naye story si mwingine naye ni
Ongea ni WASIJO KIZ kutoka GA Power Production. Yeah. Mimi ni msanii mwimbaji, naimba mziki wa Afro East Flavor ya hapa kwetu nchini Marekani.
Yep, ndio. Sawa, nikifuatilia miongoni mwa nyimbo ambazo umetoa hivi punde au wimbo wako wa mwisho ni Iletandale, right?
Yeah.
Mpaka saizi ni muda kadhaa umepita. Vipi unaona mapokeo ya fans, wameupokeaje wimbo wa Iletandale ukilinganisha na nyimbo zako za nyuma kidogo ambazo zimepita?
Tuseme ni wimbo ambao umeenda vizuri na unaendelea kwenda vizuri hadi kwa sasa hivi unaendelea kutazamwa sana. Yeah. Nina furaha sana kwa ngoma jinsi ilivyotamba.
Okay. Na ukiangalia Iletandale kuanzia uandishi wa nyimbo, kurekodi audio mpaka video, ni kitu gani ambacho unaona ulikwama labda au unatakiwa kukiimprove kupitia hiyo nyimbo yako ya Iletandale ili uweze kufanya vizuri zaidi katika nyimbo zinazokuja?
Pia unajua comment ni nyingi za ngoma hiyo.
Ndio.
Ya, na nimejifunza mambo mengi sana. Nitarekebisha tu, ngoma inakuja soon, najua itakuwa vizuri.
Okay. Kimya kimepita sasa, ni kazi ni tutegemee muda gani kwamba WASIJO KIZ anakuja kutufanyia jambo lake kwa mwaka huu sasa?
Ya mwaka huu kama kawaida yangu huwa napitisha miezi miwili mitatu ndio naachia kazi.
Okay.
Kwa hiyo ifikapo mwezi wa 4 Mungu akijalia vizuri, najua kuna mzigo ambao utakaoshuka mwingine tena. Ya
Sawa. Hivi Wasijo hana mpango wa EP au album labda kwa mwaka huu?
EP ipo. Ya, hiyo ni programu ambayo nasubiria kutoka kwenye rekodi yangu ya GA Power Production.
Ndio.
Nipangie, najua nitapiga kuhusu mambo ya EP. Ya, ila EP ipo ambayo naiandaa.
Ina asilimia ngapi mpaka saizi yani?
Tuseme EP yangu ina 80% ya kukamilika.
Kwa tutegemee kwa mwaka huu au kwa mpaka mwakani tena?
Ni mwaka huu.
Okay.
Ya.
Hivi Wasijo ni miongoni mwa wasanii ambao watashiriki ile show ambayo atakuwepo Harmonize, right?
Ya, tutakuwepo, tutashiriki.
Aha.
Tuko pale kwa kumpokea Harmonize hapa kwetu Indianapolis.
Ndio.
Ya.
Wasijo wamejipangaje kama Wasijo ili wale fans wa Wasijo tuweze kutoka huku tuliko tuweze kuangalia kile kitu cha special ambacho Wasijo ametuandalia?
Ya, nawaandalia tu vitu vizuri. Unajua hapa nipo nyumbani na siwezi nikasikia mgeni ambaye anakuja sehemu aje kunikandamiza kwenye himaya yangu, hapana. Kwa hiyo kuna vitu vikali ambavyo naviandaa, ya, ila tu kutegemea ngoma mbili ambazo nitakazozipiga pale ambazo zitakuwa kwenye EP. Ya.
Okay. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo zipo kwenye EP unataka kutufanyia surprise wakati wa show, right?
Ya, tutazifanyia surprise watu wasikilize kwanza, wasikie kionjo kitakuwaje.
Aha. Hivi unaonaje kama kwa nini wasanii wa Afro East Flavor hamjaamua kujiorganize ninyi kama nyinyi na kuandaa show ambayo mtaicontrol nyinyi na mtaianzisha nyinyi? Yaani nyinyi ndio mtakuwa mmecontrol kila kitu. Unahisi mnafeli wapi?
Ya, tatizo ni cha kwanza ni uongozi. Afro East Flavor haijawa na uongozi,
Ndio.
na ndio maana haya yote yanazidi kutokea, kwa sababu Afro East ingekuwa eti na uongozi ameke, yani shows ingekuwa zipo nyingi na watu wanaupiga mwingi sana. Ya, lakini kwa sababu ya uongozi ndio bado kabisa. Ila tu tutegemee tu uongozi utakuwepo Mungu akijalia, kwa sababu Afro East bado ni jina ambalo kingali kinaanza.
Yeah.
Tusiende kila kitu na uharaka, hapana. Ya.
Kwa hiyo nahisi kwamba wasanii wa Afro East Flavor wakikaa fresh katika issue ya uongozi mnaweza mkafanya kitu kikubwa sana.
Yani kikubwa sana, yani na kuipeleka, yani na kutoka vizuri sana ya. Tutafanya yani hatuna, tutafanya kitu kizuri sana. Sio ati tunaweza, hapana. Tutafanya kitu kizuri sana.
Sawa. Neno moja basi kwa wale fans au mashabiki wa WASIJOKIZ ambaye ni msanii wa Afro East Flavor kutoka nchini USA, unawaambiaje kwa muda huu ambao wanasikia sauti yako?
Mimi tu cha kuambia, sina maneno mengi ya kuambia, kuongea sana sio kujua.
Yep.
Yeah. Nitawaambia tu wazidi kunifuatilia, wasikose kutembelea channel yangu ya YouTube, Instagram, for everything. Yeah.
Okay.
Share, subscribe, comment. Yeah, itakuwa inatosha sana.
Na hayo ni ya kwake kutoka WASIJOKIZ, msanii kutoka recording label ya Ga Power Production, na ameweza kuongea kwamba muda si mrefu atakwenda kuachia ngoma mnamo mwezi wa 4 hivi, lakini pia kwa katika asilimia 80 ya uandalizi wa EP yake ambao anatarajia kuweza kutuletea. Lakini amesema katika hiyo show ambayo ataipiga kuna surprise ngoma mbili ambazo ameweza kuzitoa ambazo zipo katika EP yake. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kupay attention na kuona ni kitu gani ambacho WASIJOKIZ ametuandalia. Hii ni Ga Power TV, mimi ni Shami, bye bye mpaka wakati mwingine.